Right about time, msikilizaji, kwa sasa hivi inakuwa muhimu sana popote ulipo kwamba kile ambacho tumekuwa tukisubiria, mtumishi ameshafika tayari, mwimbaji wa nyimbo za Injili Sammy G yuko area, yuko kwenye studio zetu. Sammy G, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Ay, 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 ay. Bana, asante kwa kufika bana.
Yeah man. Nashukuru pia mazee.
Mungu kweli ni mwema na amekuwezesha.
Ukweli ukweli ukweli.
Ndio huyu wewe bana, mtu wangu. Labda kwa wale ambao kuna wale wanakufahamu kama Sammy G, kuna wale lakini kupenda kujua tu Sammy G, zaidi ya Sammy G. Sammy G ni nani? Tukianzia hapo itakuwa ni vyema zaidi.
Sammy G ni mwanamuziki, ni kijana tu mdogo mwenye anapambana tu na kujituma na anampenda Mungu sana kabisa kabisa.
Kabisa. Nashukuru sana. Wengi wengi tulikupata baada ya kufanya ile challenge na Kai ya remix yake Guardian Angel.
True, true.
Hapo ndio basi ilibadilisha maisha yako kujua, ama ulikuwa umeshaanza kitambo vipi?
Oh, nilikuwa nishaanza kitambo kidogo kama tu msanii, naimba imba, nafanya tu vitu zangu, naenda kwa makanisa, naomba opportunity.
Aha. Nisaidie kidogo nipige nini?
Acha nipige hii at least nisikie vizuri.
Yes.
But haikuwa imejipa vile, bado nilikuwa napambana sana huko kutoka nini nini.
Aha.
But siku moja sasa tukapatana na presenter Kai kwa street.
Ehe.
Nilikuanga fan wake na bado nakuanga, so nilikuwa natamani sana kuparticipate kwa hiyo kuvaa headphones na nini nini.
Sana, aha. Yes. Headphone challenge. Yes.
So nikafika pale hivyo akaniwekea song fulani kikaniramba kwanza, fulani hivi ya Rose Muhando ile, sijui kabisa.
Aha. Ujui kabisa. Rosa anakuanga na mambo zake.
Ile kaniramba yani.
Ehe.
So akaniwekea sasa ingine. Mimi nikamwambia nitafutie moja ya Guardian ya choice yangu, sasa mimi nikajichagulia. Ndio sasa akaniwekelea ile ya Guardian, sasa ndio nikaipiga na energy pale nini nini, ika trend, ikaenda viral, ikaenda viral.
Aha. Ehe.
Watu wakatag Guardian, wakamtag kabisa.
Guardian, Guardian, by the way, ehe.
Wakamwambia Guardian, cheki huyu kijana mwangalie.
Ninakuaje? Chukua mwangalie vizuri. Unajua ni ngumu sana since nianze kuangalia Guardian, ni vigumu sana kufollow vitu za online.
Yeah, that's true.
I don't know ilikuwaje ikakuwa mpaka ikakuwa na msukumo mkubwa sana hadi wakasema no, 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 lazima ufanye kazi na huyu kijana.
Tuseme ni favor ya God na neema fulani tu, unconditional.
Yeah. Yes.
Niliamini Mungu akiamua kufanya kitu kwa life yako, anakuanga ameamua, hakuna anything yenye inaweza zuia iwe nini ama nini.
Ni kweli. Kabisa. Kabisa. Yes.
So watu wanamtag pale, sasa anajaribu kulenga according to vile yeye alikuwa anaisema, anailenga anailenga until sasa wale ma close friends wake wanaanza kumtumia inbox, anamwambia hapana, acha hiyo.
Yes. Alikuwa anasema okay, aha. Anashangaa. Wakamwambia hapana. Wakamwambia sasa wewe wacha hii. Hauwezi ruka hii. Yes.
Sasa ndio sasa akaamua sasa anitafute.
Aha.
Ndio sasa mimi nikiwa tu shule huko, wasi wananiambia tulikuona online, unaipiga fiti, walimu nini nini and all that.
Unafanya wale bana nini? Nini nini? Yes.
Sasa siku fulani hivi nikitokea shule, nilikuwa shule bado.
Aha.
Nikitokea shule nikakuta ma missed call, najua nachanga nimezima simu.
Mingi
Nikakuta ma missed call nyingi, presenter Kai, my new number and all that.
Nani? Unashangaa nini kwani nimefanya nini tena?
Nashanga nini kwanza?
Ehe.
Nikaanza wacha kwanza nipigia Kai, huyu ndo namjua hapa.
Ehe.
Nikapigia Kai.
Ambia nini?
Akaniambia ewe vipi bana, watu wanakutafuta au ushiki simu patikani.
Tafuta au shiki.
Kamuza nani huyo? Manager wa Guardian anaja kupigia.
Ehe, namna gani?
So roho ikaanza kuchapa, nikasema namna gani?
Ehe. Namna gani?
Acha niangalie.
Ehe.
So kwa zile new numbers nikaanza, I tried to call, nikaanza kujaribu moja baada ya nyingine, moja ndio nijue ni nani.
Ehe. Ndio ujue nani ndo nani. Yes.
Sasa nikakawia hivi, ashiki simu, apigi tena. Tena nikaanza kusema wa ama imepita hiyo.
Ama imepita hii. Ehe.
Sasa ndio usiku usiku pale nikapigiwa simu.
Aha.
Nikaambiwa huyu ni manager wake Guardian, na Guardian alikuwa na request, ungependa mfanye na yeye song ama wakutolee EP au album.
Yes. Yes. Ehe.
I mean, naye nilikuwa natamani sana kuimba na Guardian, nikasema mimi nataka kutoa song na yeye, tuimbe na yeye.
Tuimbe na yeye. Yes.
Kasema haya sawa, I will get back to you, ndio tujue vile utakuja na yeye.
Ehe. Yes.
Alisema tu I will get back to you, akakata simu. So nikapiga Kai nikamwambia hivi na hivi na hivi na hivi, akasema chonjo.
Maybe na hivi. Ehe. Ehe.
So siku zikasonga pole pole pale, Wazungumzi tena.
Yes. Hawaongei nini?
Hawaongei.
Baraka zangu hizi zinaenda wapi?
Ndio nakwambia time ya Mungu ikiwa ishafika, imefika.
Imefika kabisa.
Tena napigia Kaya, ambia, tena manager wa Guardian ni kama azungumzi.
Namna azungumze. Hey.
Ndio sasa siku fulani tena akanipigia, bro, okay, Guardian ali grant hiyo nini yako, request yako, so we will plan ni lini utakuwa available mje Nairobi ufanye song na yeye.
Hey. Hiyo request yako imekubali yako. Yes. Hey. Ehe.
Nikamwambia anytime I'm available, hata saa hizi ukinihitaji na kuja hapo mbio.
Hata saa hii na sema. Yes. Ehe.
So siku ikafika, it was on a Saturday sasa.
Yes.
Tukachukuana hapo na presenter Kai na jamaa fulani anaitwa Trevor. Tukaingia Nairobi sasa.
Ehe.
Kalison alikuwa already hizo side za Nairobi, so alikuja tu.
Aha. Huyo anapenda Nairobi sana kijana.
Yeah. So alikuja tu.
Ehe.
So tukafika pa, yani it was the best day of my life.
Yaani umefika pale.
Nimefika pale sasa nangoja Guardian afike.
Yes. Yes.
Ai, roho sasa hiyo inachapa.
Ndio hiyo namna gani?
Yani siamini nenda kupatana naye kabisa.
Ndio hii kabisa.
And at last sasa akakuja pale, it was a very beautiful moment.
Yes. Aha. Ehe.
Nimefurahia sana, nimepatana nao.
Ehe.
Yani it was just amazing. It was very, very amazing.
Amazing kabisa. Unajua nilikuwa naangalia kazi na jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya kazi, ako surprise. Unajua sometimes kuimba wimbo wa mtu fulani mpaka naona anasema I remember kuna kitu fulani akaruhusu kwa wimbo wake na utaniambia kuihusu kwamba piga simu, pigia rafiki zako simu, kisha uambie una tatizo, unataka nini, alafu kisha mpigie Mungu simu, alafu utaona nani anaweza kufanya nini, anaweza kusaidia, lakini ukasema nani anaweza kufanya nini, tania na akakubali akasema nenda na hiyo, nenda na hiyo, hamna shida, yote iko sawa hivyo.
That's true. Anaweza kusaidia. Anaweza kutania na akakubali. Iko tu sawa.
Ilikuwaje hapo?
So mimi nilikuwa nimeshikanga song hivyo.
Ehe.
Song yenyewe nasema atakaye kujalia. So mi nikasema, mi nilikuwa nimeshika kama atakaye kutania, unaona?
Atakaye kutania. Yes.
But still yakaona bado ina make sense, wacha tu ikae.
Ibada yes.
Hata kurekebisha, unaelewa?
Yes.
Yule basi nilipiga one time hadi yeye akashangaa.
Ya moja hivi imeenda kimoja.
So akasema, hey, hii ni viga.
Akasema namna gani huyu? Huyu ni wa wapi huyu?
So ndiye akasema wacha tu ikae. Hakuwa na tatizo nayo.
I don't know what naweza kuuliza nini kuhusiana na hii song, kwa sababu the way uliipatia na touch mpya haikuonekana kama remix. Ilionekana is like a new song, kwa sababu you can compare the original song, the views and this remix ambayo ilikuwa, unapata ni kwamba kwa mara ya kwanza ilipatia uhai fulani katika wimbo huu.
That's true. That's very, very true. True. That's true.
Guardian ashai kuambia, akakwambia baadhi ya wimbo hii iko na touch nyingine tofauti, sikuwahi dhania.
Alikuwa ananiambia mara nyingi sana.
Yes.
Na ananiambia, alikuwa anashinda akiniambia wewe umekuja na ile favor fulani yenye Bahati alitoka nayo ya kupendwa na watu.
Like, ehe. Yes.
Hivyo ndo Guardian ameishi kuniambia.
I mean, yes.
Na nikikaa vizuri nitafika mbali.
Ehe.
Hivyo amen.
Umefika mbali kijana.
Hivyo ndio alikuwa anaishi akiniambia.
Kabisa.
So ni kama ile kupendwa na watu,
Ehe.
na mi huita tu kibali, grace.
Yes.
Yani vitu tu zilihappen, mi hata sikuelewa.
Zili happen. Msikilizaji, kwa sababu ya hili.